Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Mtazamaji, Shirika la Nyumba la Taifa NHC liko katika mashirika ya umma yanayotakiwa kujiendesha kibiashara. Kwa muktadha huo sasa, Shirika la Nyumba la Taifa linatakiwa kulipa kodi zote stahiki. Na kwa taarifa yako kama ufahamu, NHC ndio shirika la umma linaloongoza, yaani ni mlipaji nambari moja wa property tax. Hii ni kufuatia kuwa na nyumba nyingi kuliko taasisi nyingine ya serikali. Katika mwaka wa fedha 2021/22, Shirika la Nyumba la Taifa limelipa kodi mbalimbali serikalini na gawio. Katika kipindi hicho, Shirika la Nyumba la Taifa limelipa kodi mbalimbali takribani bilioni 22.0 na gawio la serikali la jumla ya shilingi milioni 750.
Kipindi cha mwaka 2021 na 22 shirika lililipa jumla ya kodi kiasi cha shilingi bilioni 22. Hizi ni kodi mbalimbali zilizolipa serikalini ni kiasi cha shilingi bilioni 22. Na gawio la serikali ambalo tuliwapa, sasa hili ni gawio kwa faida tuliokuwa tumepangiwa, ilikuwa ni 0.75 bilioni, kwa maana kwamba milioni 750 nayo tuliilipa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali pia kwa kuliwezesha shirika kuwa linasonga mbele, kwa sababu serikali ina maamuzi matatu kama mmiliki, au niseme wamiliki as shareholders. Anaweza kaamua kwamba kila mnachozalisha lazima kirudi kwangu. Kwa hiyo unazalisha 100% of the net profit, hiyo tunapeleka kwa serikali. Lakini maana yake ni kwamba uwezo wako wa kukua hautakuwepo, utabaki pale pale kwa sababu huna pesa ambayo unairudisha kwenda kuongeza uzalishaji. Lakini serikali pia ambaye ni mmiliki mkuu anaweza kukwambia kwamba bwana, mimi nitakuwa nachukua kidogo tu, lakini nataka ukimbie zaidi, uzalishe nyumba nyingi, kwa sababu hiyo faida nataka imarishe mtaji wako, imarishe uwezo wako wa kulipa madeni, wa kuzalisha nyumba nyingi zaidi. Na kwa sababu nataka miji yangu ikue, lakini pia kwa sababu tunajua kabisa kwamba Tanzania tuna uhaba wa nyumba takribani milioni 3. Kwa hiyo huo ni uamuzi mwingine na ambao unaweza kufanyika. Au mtu akakwambia bwana, tugawane nusu nusu. Sasa tunaishukuru serikali kwa sababu wao wamekwenda zaidi katika huu uamuzi wa pili ambapo tutachangia, lakini wanatuachia kikubwa zaidi ili tuimarishe balance sheet ya shirika ambayo ni balance sheet inakuwa ya serikali kwa maana kwamba ya wananchi kwa 100%. Lakini pia hii inatuwezesha sisi kuendelea kujenga nyumba nyingi zaidi. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba shirika kila mwaka ambao tulipangiwa tuchangie, tumechangia kile kiwango kwa miaka yote, hakuna mwaka ambao hatukuwahi pangiwa. Lakini pili, kila mwaka tumelipa kodi, hakuna mwaka ambao hatukuwahi lipa kodi au tuna matatizo ya ulipaji wa kodi. Kwa hiyo huo ndio ufanisi ambao shirika limekuwa likiufanya.
Hayo ni mafanikio na ufanisi wa Shirika la Nyumba la Taifa katika kipindi cha mwaka wa fedha 21/22. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu rasmi za Instagram NHC Tanzania, YouTube channel Shirika la Nyumba Tanzania, ukurasa rasmi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba Nehemia Kyando Mchechu Instagram, lakini pia yuko Twitter kwa taarifa zaidi. Fred Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.